Mzima tena wa afya tele. Na siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, na ameifanya kwa makusudi maalum, maana anajua wakati na saa ni huu. Hivyo Mungu ameniagiza nizungumze na wewe neno hili. Neno hili la leo linatoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Nayo Biblia inasema ya kwamba neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Mstari wa 4 anasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyia tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5 unasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Ujumbe wetu wa leo, somo letu la leo linazungumza kwa habari ya mfinyanzi. Na mfinyanzi tunayemzungumza hapa, tunazungumza Mungu ndiye mfinyanzi, Bwana wa majeshi. Mungu aliyetuumba ndiye mfinyanzi. Maana hata mwanzo wakati natuumba, Mungu alituumba kwa udongo. Alichukua udongo akatufanya, akamfanya binadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya mfinyanzi, tunazungumza kwa habari ya Mungu ambaye ametuumba katika maisha yetu, Mungu ambaye ametufanya tuonekane hivi tulivyo, Mungu ambaye amefanya maisha yetu kuonekana katika hali na uweledi huu. Maana Biblia inasema kwamba Yeremia aliambiwa kwenye hii sura ya 18 aende akamtazame jinsi mfinyanzi anavyokifinyanga chombo. Tena inasema kwamba kile chombo ambacho kimeharibika, mfinyanzi alikifinyanga tena. Haijalishi ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba maisha yako yameharibika kiasi gani, maisha yako yamepotoka. Maana kuharibika kwa kile chombo kunafananishwa na maisha yetu. Kuna sehemu tumepita tumejikwaa, kuna sehemu tumeharibu katika maisha yetu, kuna sehemu tumeharibu kiasi kwamba wanadamu wakisikia au wakijua hawawezi wakatutazama. Lakini Biblia inaniambia, neno la Mungu linasema, Mungu alimwambia Yeremia aende akamtazame mfinyanzi, kwamba kile chombo kilichoharibika mfinyanzi hakikatii tamaa, hakitupi, bali anakifinyanga tena. Sikiliza nikwambie, yuko Mungu ambaye anaweza kufinyanga maisha yako, hata kama umekosea kiasi gani, hata kama umemuuzi kiasi gani, hata kama umetenda maovu kiasi gani, yeye anaweza akafinyanga upya maisha yako, anaweza akafinyanga upya roho yako, anaweza akafinyanga upya kila kitu kilichopo ndani ya nafsi yako, na akakufanya kuwa kiumbe mpya, na akakufinyanga kuwa mweledi, akakutoa kwenye ile hali ya mahuzuniko, ya mateseko, ya kunyanyasika kwenye hiyo dhambi na uovu wa kila aina. Lakini sio tu maisha ya mtu, Mungu anaweza kufinyanga, anaweza kufinyanga jambo jipya kwenye maisha yako. Wako watu ambao biashara zao nyakati ninavyozungumza zipo matatani kufa, ziko matatani kufa, zinakaribia kufa. Mtu ajui afanyeje kuhusu biashara aliyokuwa nayo. Lakini sikiliza nikwambie, neno la Mungu kwenye Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inazungumza kwa habari ya mfinyanzi, na yeye Mungu amejifananisha na yule mfinyanzi, tena ni zaidi ya yule mfinyanzi, kwamba ametufananisha sisi na udongo, kwamba anaweza kutufinyanga tena. Hiyo biashara yako inafananishwa pia, Mungu anaweza akaifinyanga upya, ndugu yangu, haiwezi ikaharibika tena, wala usijali. Mwambie Mungu, ifinyange upya biashara yangu, ifanye kuwa mpya, ifanye kubadilika. Ikiwa pia kuna mtoto, unakuta mtoto wake haelewi, yuko matatizoni, mtoto haeleweki, mtoto ni wa ajabu ajabu. Sikiliza nikwambie, wewe unasikiliza na kutazama video hii, yuko mfinyanzi Anaweza kufinyanga mtoto wako, anaweza kufinyanga baba yako, anaweza kufinyanga mama yako, anaweza kufinyanga hata majirani wako ambao unatamani kuwaona katika ubora ulio juu. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kufinyanga hata elimu yako. Mungu anaweza kufinyanga hata kazi yako ambayo inakaribia kufa, ambayo bosi amekwambia kwamba hii leo, wiki hii ni ya mwisho kufanya kazi. Lakini sikia nikwambie, yuko Mungu ambaye anafinyanga, anafanya vitu vipya, akafanye vitu vipya ndani yako. Siku ya leo ameniagiza nikwambie kwamba anaweza kufanya kitu kipya kwenye maisha yako, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akakufinyanga akakufanya kuwa mpya tena, kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli na amina. Maana yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye akishasema amesema. Yuko mfinyanzi, anaweza kufinyanga afya yako. Yuko mfinyanzi, anaweza akafinyanga maisha yako. Yuko mfinyanzi, anaweza akafinyanga akafanya upya maisha yako, akafanya upya biashara yako, akafanya upya afya yako katika jina la Yesu. Hivyo ni kusihi mtu wa Mungu, chukua hatua kumsogelea mfinyanzi. Mwambie Mungu nifinyange. Mwambie Mungu finyanga afya yangu. Mungu finyanga afya yangu. Mungu finyanga biashara yangu inayokaribia kufa. Mungu ifinyange, maana yeye amesema ni mfinyanzi. Ndio maana amemwambia Yeremia, mtazame yule mfinyanzi anavyokifinyanga chombo, anakifinyanga kilichoharibika, anakifinyanga tena. Chochote kwenye maisha yako ambacho kinakaribia kuharibika au kimeshaharibika, mwambie Mungu kifinyange, maana yeye hajawahi kushindwa jambo. Yeye si mwanadamu hata akasema uongo. Mwambie Mungu finyanga biashara yangu. Mwambie Mungu biashara yangu inakufa au imeshakufa, naomba uifinyange tena. Mwambie Mungu naomba uifinyange tena, maana yeye mwenyewe kwenye hii Yeremia amejidhihirisha sura ya 18, amejidhihirisha kwamba yeye ni mfinyanzi, anaweza kufinyanga chombo kilichoharibika na kikawa kipya na kikawa na matumizi useful kwa binadamu, hata kwako pia. Afya yako, magonjwa yanakutesa, mwambie Mungu finyanga afya yangu, finyanga tena upya afya yangu iliyoharibika, finyanga upya, finyanga, finyanga. Mruhusu Mungu afinyange. Kuhusu watoto wako, huelewi ufanyeje, mtoto aeleweke. Mwambie Mungu finyanga tena. Hebu Mungu finyanga, Mungu finyanga watoto wangu upya. Mruhusu mfinyanzi afinyange watoto walioharibika, maana anaweza kufinyanga akawafananisha na kile chombo, maana Mungu amefananisha na kile chombo. Watoto wako wanafanana na kile chombo ambacho mfinyanzi anafinyanga alafu kinaharibika. Mfinyanzi akitupi, anakifinyanga tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mruhusu Mungu akufinyange, maana yeye ni mwaminifu na atakufanya kuwa mpya katika jina la Yesu. Amen.